Wameumia miaka mingi, na vile ulikutana na wao juzi, wakakuja wakakuongelesha, uwasaidie, sababu tulikuja kwao wakati wa siasa, tukatumia wanamuziki wakatuimbia, wakaentertain sisi na tukapata kura. Si ni haki pia tuwasaidie? Kindiki awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Ama saidie? Na tuliwaambia nĩmũkũririkana andũ aitũ, twamwĩrire kazi ni wĩra ni wĩra, hata kazi ya uimbaji ni kama kazi ya uimbaji ni kazi. Tafadhali tunataka tuulize Deputy President, protect our musicians and guard their businesses because work is work, kazi ni kazi. Linda biashara yao, biashara ya Fatso, biashara ya Wanja, biashara ya Ngaruiya, biashara ya Samidoh ni biashara kama ile biashara yangu na kama biashara yako. Niguo kana tiguo? Tusiwe na nafasi, naibu wa rais, mahali sisi kama viongozi tunashtumu wanamuziki wetu, tunasema
Deputy President Kithure Kindiki, together with his entourage, yesterday was they were at Kiambu County during a fund drive support of the so-called Mama Mboga, Boda Boda na Mtu ya Kinyozi, where they had gone there to do a fund drive to support the hustlers in Kiambu County. And this is when the majority leader, Kimani Ichung'wah, was given a chance to speak to the people of Kiambu. The people did not sit well with Majority Leader Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, upon taking the mic to speak during that function, first thing first, he just greeted the people. And upon greeting the people now to speak or to make his remarks before handing over a bundle of money he had brought, the mic went off for about some minutes. And later on, when the mic was on now, because he couldn't share the same microphone with the deputy president, according to the hierarchy and protocol of the state, you cannot share the same mic with the boss at that particular time. Upon speaking, Kimani Ichung'wah made the unexpected turn of events. He was heckled. The voices, dissenting voices were rising up and down, up and up, up and up, and even to reach a point where Deputy President Kithure Kindiki had to intervene to the people and tell them to calm down and listen to what their leader was saying. Remember, this is not his constituency. It is just his home county that people are fed up with Kimani Ichung'wah. And ladies and gentlemen, that is a very big signal. But Kimani Ichung'wah has been seen as a betrayer of the community, leave alone Rigathi Gachagua. The people of Mount Kenya, and particularly the people of Kiambu County, are saying that Kimani Ichung'wah has betrayed the image of the Mount Kenya region. He's becoming a person who has no permanent position and permanent place to stand for the interest of Mount Kenya region. People now say Kimani Ichung'wah is only for his own stomach. He goes where his own stomach is and he values what other people are saying. This is what the people are saying about Kimani Ichung'wah. Here's the tape of what happened during that meeting.
Wapi nduru ya Kimani Ichung'wah? Icio ni ciigana? 1 million shilling. Yote ni ngapi sasa? 3, 2, 1, 1. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Tuendelee tusiendelee?
Mauga tũthiĩ na mbere, mbeca ciũke andũ aitũ, mbeca ici rĩ nĩcio ũraigua ikĩrakaria mũndũrũme ũngĩ warĩ na wabici ta ĩrĩa Kindiki nayo, na rĩrĩa arĩ wabici Mingi. Na vile ulikutana na wao juzi, wakakuja wakakuongelesha, uwasaidie, sababu tulikuja kwao wakati wa siasa, tukatumia wanamuziki wakatuimbia, wakaentertain sisi na tukapata kura. Si ni haki pia tuwasaidie? Kindiki awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Awasaidie, asiwasaidie?
Wasaidie.
Ama saidie? Na tuliwaambia nĩmũkũririkana andũ aitũ, twamwĩrire kazi ni wĩra ni wĩra, hata kazi ya uimbaji ni kama kazi ya uimbaji ni kazi. Tafadhali tunataka tuulize Deputy President, protect our musicians and guard their businesses because work is work, kazi ni kazi. Linda biashara yao, biashara ya Fatso, biashara ya Wanja, biashara ya Ngaruiya, biashara ya Samidoh ni biashara kama ile biashara yangu na kama biashara yako. Niguo kana tiguo? Tusiwe na nafasi, naibu wa rais, mahali sisi kama viongozi tunashtumu wanamuziki wetu, tunasema ati wakienda kwa club ati club ifungwe. Tunasema ati mwanamuziki sababu ametembelea deputy president ati akicheza muziki kwa club hiyo club ichomwe. That is wrong and we must not allow incitement against our children who are working as musicians. Wawe ni hapa Mount Kenya ama ni wa pahali pengine yote.
Asante.
Asanteni na Mungu awabariki. Thank you and God bless you.
Well done. Well done. Thank you. Bas, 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 bas. Tulie. Kunaendanga namna hiyo, msijali.